Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia fursa nyingine kuzungumza katika mada tulioanza nayo katika video kama hizi, kuzungumzia malezi katika Uislamu. Katika video iliyotangulia tulizungumza malezi kama haya, stages zake za mwanzo, kuwa malezi yanaanza lini, kwa sababu kuna kila mmoja pengine alikuwa na ufahamu wake, kwa kuna ambaye kwamba afahamu kwa malezi yanaanza mtoto akibaleghe, pengine mwingine afahamu malezi yanaanza mtoto akifika miaka ya upambanuzi, pengine miaka 7, 6. Mwingine anafahamu malezi yanaanza mtoto anapozaliwa. Na tukasema kuwa kihakika na kiusawa ni kwa malezi yanaanza mapema zaidi ya hapo. Malezi yanaanza pindi unapoamua fulani ndo mke wangu, pindi unapoamua fulani ndo mume wako, unapomchagua yule kama mwendani wako, kama partner wako katika maisha yako, katika ndoa, pale ndo umeanza malezi, kwa kuwa umeridhia kuwa huyu mwanamke utakayemuoa ndo mama wa mtoto wako, ama umeridhia huyu mwanamume utakayeolewa naye ndo baba wa mtoto wako, ambaye kwamba ndio mwenye kutoa yale malezi na mafunzo yale malezi. Tukazungumza katika video iliyopita stage ya kwanza kuwa unapochagua mume au mke. Tukazungumza pia mambo mazuri unapofaa kuangalia katika kuchagua mume ama mke. Kisha tukasema stage ya pili ya malezi na kuwa wakati mwanamke ameshika ile mimba, kila mmoja na jukumu lake, yule mwanamke katika yale anayoyasoma katika zile dua na nia zake, na yule mwanamume katika kumtafutia yule mke wake na ile mimba yake chakula cha riziki za halali, na pia katika kumuongoza yule mke wake. Baada hapo tukasema akishazaliwa pia kuna yale ambayo kwamba malezi yanafaa umfanyie katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia tahnik, kumtia kama yani tende ambapo kwamba umelainisha mdomoni kwake kidogo, kumwadhinia, kumfanyia iqama, kumchinjia, kumpatia jina zuri. Yote hayo ambayo kwamba ni katika misingi ya malezi ambayo kwamba inamsaidia yule mtoto kumhifadhi katika malezi yake. Leo tukiendelea baada ya stage hiyo, stage inayofuatia ni stage ya mtoto kufika miaka ya upambanuzi, ambapo kwamba wanaita katika fiqhi sinu tamyiz, miaka ambapo kwamba mtoto akifika sasa ana akili ya kufahamu anachoambiwa. Ulama wametofautiana, je, kuna umri maalum ambao kwamba tunasema watoto wote wakifika ndio inafika tamyiz, ama inatofautiana kila mtoto, wengine watoto wengine wanafika mapema, wengine tofauti. Kuna baadhi ya ulama wanasema kwa mtoto akifika miaka 7 ndio amefika miaka ya upambanuzi. Kuna wengine wanasema miaka ya upambanuzi ni mtoto akifika stage ya kuwa anaweza kula peke yake, anaweza kunwa peke yake, anaweza kuvaa mavazi yake peke yake, anaweza kuingia chooni akatekeleza haja zake kubwa na ndogo peke yake. Akifika stage hiyo, hata kama ana miaka 5, ana miaka 6, huwa tunaweza kusema huyo mtoto amefika miaka ya upambanuzi. Wengine wanasema ni mtoto ambaye kwamba anaweza kutambua tofauti ya mkono wa right na left. Almuhim, lakini wengi wanakwenda na kauli kuwa mtoto kufika miaka ya upambanuzi ni mtoto ambaye kwamba ameweza kula peke yake, kuvaa peke yake, kuenda haja na kujisafisha yeye peke yake. Akifika stage hiyo tunasema huyu amefika miaka ya tamyiz. Na ikiwa kuna mtoto ambaye kwamba aweza kupita miaka mpaka 20 lakini awe hana tamyiz kwa kuwa hana akili, sababu chimbuko asli ya kuwa mtoto awe na kupambanua ni ile akili atakayokuwa nayo. Kwa hivyo tamyiz ni umri, tunaweza kusema miaka 7 ama umri wote, lakini ambaye kwamba mtoto aweza kupambanua kula peke yake, kunwa peke yake na kuingia haja peke yake. Mtoto akifika stage kama hii ni stage muhimu sana ambapo kwamba mzazi anafaa awe more careful, awe ana attention zaidi na yule mtoto wake, awe anamfahamu mtoto wake kile anachokifanya, anachokitenda, awe anakiangalia kwa uangalizi wa hali ya juu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupatia mwongozo pia katika watoto wakifika katika miaka kama hii ambapo kwamba tumesema miaka ya tamyizi ya upambanuzi, tukichukulia ni miaka 7 mathalan. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni vijana zenu, watoto wenu kwa ibada ya swala ikiwa wamefika miaka 7. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatambua kuwa miaka 7 ni stage ya mtoto kutoka stage nyingine kuingia stage nyingine. Wametoka katika utoto kuwa hafahamu anachokifanya, ameingia katika stage ya kuwa anafahamu kile anachokifanya. Kwa hivyo hapa sasa unafaa kumwambia, yani kuanza malezi mengine, kumfundisha, kumwambia sasa swali. Na unapomwambia kumwamrisha kuswali, kwanza lazima itangulie kumfundisha. Mtoto hawezi kuswali bila kuwa ajua namna ya kuswali. Kwa hivyo kabla ile miaka 7 pengine ama wakati wa 7, kwanza umfundishe namna ya kuswali, kisha umamrishe kuswali. Na ulama watuambia hii stage ya miaka 7 ya tamyiz, humfundishi mtoto swala peke yake, wala humwamrishi mtoto swala peke yake, wamwamrisha kila ibada ambayo kwamba ni faradhi kwake yeye kufanya, na vile vile wamkataza kila jambo ambalo kwamba ni haramu yeye kufanya. Kwa mfano, utamwamrisha swala miaka 7, utamwamrisha kufunga ikiingia Ramadhani miaka 7. Si lazima kwa lazima, kwa maana lazima afunge, lakini anza kumfundisha, anza kumwamrisha. Utamwamrisha yani akiwa asema urongo, akiwa mfano ana makosa ambacho kwamba akifanya, umwambie kwa hili ni kosa. Kama ni mtoto wa kike, uanze kumfundisha stara ya kuvaa akifika miaka 7. Kuna watu wana mafuhumu ya makosa kwambia mpaka baleghe bado ni mtoto, mpaka kibaleghe tamfundisha kuvaa hijab, ama tamfundisha kuvaa buibui, ama tamfundisha kuvaa ninja. Mtoto akiwa hujamfundisha kuanzia miaka haya tunaosema ya upambanuzi kuvaa hijab na stara, ukamwacha amefika miaka 9, 10, 12, 13, ajivalia anavyotaka, yatoka anavyotaka, akiingia ile age ya kubalighi kama ni miaka 15 ama kabla ya miaka 15 akiwa ameona hedhi ama ameona manii, sasa hapa ashakuwa ni mukallaf ule mja, ashakuwa yeye hasa yuandikiwa baya na zuri baada ya kubalighi. Umwambie hasa vaa hijab, vaa buibui, hawezi from nowhere akaanza kuvaa hijab ambapo kwamba hajaizoea, hujamzoesha, hujamfundisha. Vile vile swala, ukisema utasubiri tu mpaka kibaleghe na swali, hujamfundisha ile swala, hujamzoesha ile swala, ataswali vipi? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia before age ya kubalighi, ile sini ya tamyiz, miaka ya upambanuzi ambapo kwamba ni miaka 7, ama kwa wengine tumesema ni miaka ambapo kwamba mtoto ataweza kula peke yake, kunwa peke yake, na kuingia haja peke yake, na kuvaa mavazi yake peke yake bila usaidizi wa mzazi. Akifika miaka ile umamrishe kila ya faradhi. Kama mtoto kike tuseme utaanza kumfundisha kuvaa hijabu, wastara ni vipi. At least akifika ile miaka kubaleghe, kwamba sasa ilikuwa ukivaa ni khiari, sasa ni lazima. Lakini ashajua sasa namna ya kuvaa, ashajua umuhimu wake, ashamueleza. Lakini tuwe from nowhere, subiri hukumwambia lolote mtoto, ukumfundisha swala, ukumfundisha saumu, ukumfundisha stara, amebaleghe, fulani umebaleghe, sasa lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi. Yote at the same time itakuwa ni ngumu ile mtoto kuyachukua na kuyakubali, na makosa itakuwa ni wewe mzazi ambaye kwamba hukuchukua stages ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha. Kwa anza na miaka 7 kumfundisha, miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anza kumpiga, na kupiga tutakuja kueleza kupiga katika malezi, lakini hapa ile kupiga yani kwa maana mkanye, kwa maana ikiwa utaona ile kupiga ina natija, mpige kwa njia ambayo kwamba si lengo ya kumuumiza, lengo ya kumfundisha. Maana kuna kupiga, wazazi wengine hupiga kama lengo lao ni kumuumiza yule mtoto, kama lengo lao ni kumwaga damu kwa yule mtoto. Kupiga si lengo, kupiga ni mbinu ambayo kwamba itakayokufikisha kwenye lengo ile mtoto kutii amri yako. Sasa imekuwa watu wamekwenda kinyume mpaka kumekuwa kule kupiga imekuwa sababu ya mtoto kuzidi kuasi maneno ya mzazi wake. Almuhimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza akifika 15, kwa maana akibaleghe. Sasa hapa yani ni yeye mwenyewe masuuli kivyake, ikiwa umemfundisha kuanzia miaka 7. Na kihakika sisi tunapoambiwa mpige miaka 10, ikiwa kuanzia miaka 7 umemfundisha vizuri, umemwamrisha vizuri, ukamweleza manufaa ya swala na manufaa ya ibada ya Mungu, itafika miaka 10 huna haja kumpiga kwa wingi. Lakini ikiwa wewe miaka 7 hukumfundisha, miaka 6 hukumfundisha yale wakati, kisha afika miaka 10 uanze kumchapa, makosa ni yako wewe mzazi. Wewe ndio umeteleza, wewe ndio umekosea kwa kuwa hukumfundisha yule mtoto wakati kwa atakufundishwa, kisha wakati wa kutenda utaka atende, haiwezekani. Kwa hivyo miaka ya upambanuzi ni miaka muhimu sana, ni miaka ambayo kwamba hata katika ibada nyingi utaona baada yani sharti za ibada nyingi, swala, udhu, kufunga, hija. Kama sharti ya kwanza lazima mtu awe Muislamu ili afanye ile ibada. Sharti ya pili ni lazima awe ni mpambanuzi. Ikiwa mtu mtoto mchanga Ambaye kwa miaka miwili mitatu hapambanui lolote, mwambie tawadha, swali, swala yake haizingatiwi. Lakini akifika miaka ya upambanuzi, miaka 7 8, ajua anachokifanya, akitawadha sawa sawa, akiswali sawa sawa, ataweza. Bali mpaka tuambiwa mtoto huyu ambaye kwamba ni miaka 7 8, ikiwa afahamu swala, afahamu udhu, aweza hata kumswalisha mamake mwanamke ama yani dadake ama mamake, kwa kuwa afahamu ile hata kama hajabalighi bado. Kwa hiyo mtoto huyu akifika miaka 7 akiwa na upambanuzi, aweza kuswali, aweza kufunga, aweza kutawadha, aweza kufanya haji, kwa kuwa amepata sharti ambayo muhimu katika sharti za ibada nyingi. Ya kwanza kuwa ni Muislamu, ya pili kuwa amefika miaka ya upambanuzi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, stage hii ya mtoto kufika miaka ya upambanuzi lazima uwe na uangalizi, lazima uangalie vizuri. Bali ikifika stage ya miaka 10, yani kunafika wakati pia kama ni watoto wa kike na wa kiume utenganishe katika malazi yao. Kama wana watoto wa kike watatu, wawili wa kiume, wanalala pamoja akiwa wachanga miaka 5 6. Wakifika miaka haya pambanuzi, uweke watoto wa kike wanalala kando, watoto wa kiume wawe wao watalala kando katika malazi yao. Siwe ni malazi ambayo kwamba yatachanganya watoto wa kiume na watoto wa kike katika malazi aina moja. Kwa hivyo stage hii ya upambanuzi, mtoto ya kuangalia, utamfundisha adabu za kula. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia mtoto, ya ghulam samillah, alipokosea katika adabu za kula akamwambia samillah, mtaje Mola subhanahu wa ta'ala, wa kul biyaminik, na ule kwa mkono wako ambao kwamba ni wa kulia, wa kul mimma yalik, na ule kile kilioko upande wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa miongozo mingi sana katika kumwelekeza mtoto, na wewe kama mzazi ambaye kwamba ulikuwa wafaa kuwa ni role model kwa ule mtoto, wafaa kuwa ni kielezo chema kwa ule mtoto. Ikiwa wewe huna zile practice za sunna, huna practice za dini, usitaraji ule mtoto kuiga matendo mazuri. Ikiwa wewe ambaye kwamba sisi tunasema wanasema bilmilhi nuslihu ma yukhsha taghayyuruhu fa kaifa bilmilhi in sarat bihi alghiyar in halat bihi alghiyar, yani mtu huharibu hutengeza kile kiloharibika kwa chumvi, yani chakula kinachotaka kuharibika yani hutengenezwa ama nini kutibiwa kwa chumvi. Sasa vipi ikiwa ile chumvi yenyewe imeharibika, itaweza kutibu vingine, itaweza kusuluhisha? La, haiwezekani. Kwa hivyo wewe mzazi ndio ulikuwa watarajiwa umrekebishe ile mtoto, umfundishe ile mtoto. Vipi sasa ikiwa wewe mzazi mwenyewe ndio chanzo cha kuharibika yule mtoto? Wewe mzazi mwenyewe watumia uraibu mbele ya mtoto, wewe mzazi mwenyewe wasema urongo mbele ya mtoto, hasatan katika hii miaka ya pambanuzi. Akifika mtoto miaka 6 7, atambua kila kitu. Umwambie mtoto kitu nitakufanyia kisha usimfanyie. Mwambie soma kitu kadhaa kisha nitakununulia peremende. Soma kadhaa nitakununulia kigari toy. Soma kitu kadhaa ama fanya kitu kadhaa, ukifanya kitu kadhaa nitakufanyia hivi. Kisha wewe humfanyii. Ama atoka atakukufuata yualia, ambaye baba nitatoka nitakuletea kitu kadhaa, ukirudi huna kile kitu. Utakuwa wewe ndo waanza kumfundisha yule mtoto urongo. Kwa hivyo haya hayafai katika dini yetu. Anza kuamiliana na mtoto wako kwa ukweli. Be frank, kuwa faithful kwa mtoto wako unachokifanya. Ikiwa huwezi, afadhali mueleze kwa njia nzuri, wataka hichi, mimi siwezi hivi sasa, lakini kwa sababu miaka imefika miaka pambanua, ndio atachukua time ku understand, lakini asichukue time kwa yeye ndio alan urongo kwako wewe mzazi, asichukue kwa yeye alan upotofu kwako wewe mzazi. Katika age hii ya tamyiz pia ya upambanuzi inaingia stage nyingine, kwa mtoto kwa wingi miaka hayo yuanza kusomeshwa, yuanza masomo. Akishafika kupambanua mtoto, kabla hujampeleka katika masomo mengine, wewe kama mzazi ni kitu gani utamfundisha kutamka mwanzo? Baadhi ya ulama tuambia kwanza mfundishe kusoma Fatiha, hata kama hawezi kusoma mwenyewe kwa kuangalia, lakini kwa kuhifadhi. Mtoto anahifadhi, mtoto kuhifadhi hifadhi haraka. Wewe ukisoma kwake haraka kwa wingi, ukisoma Fatiha na yeye at the end ata end up kuhifadhi ile sura. Mfundishe raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sallam nabiyyan wa rasula. Yani mfundishe matamshi mazuri, ndio awe matamshi ya kwanza kwa kuyajua kusema kama suratul Fatiha na dua hizi ambazo kwamba ni muhimu yeye kuanza kuzipata akiwa ni mdogo, ziwe zishaingia katika mwili wake, zishaingia katika system yake, iko tayari kuzitamka hata akiwa mzee, akiwa katika usingizini kwake. Yani zile dua na adhkar ziko katika bongo lake, ziko hadhir, si rahisi kumpotea wala kusahau. Umfundishe dua ya kulala, dua ya kuamka, dua ya kula, dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka chooni, dua ya wakati wa kusoma, na yote ambapo kwamba yani dua za mchana, dua za jioni.
ambazo kwamba mtoto anafaa kujifundisha na ni kinga kwa yule mtoto kwa baya hasad yote ama shari yote ambayo kwamba alikuwa impate. Stage ya kusoma, wakati mtoto wako atakumpeleka madrasa, wakati mtoto wako atakumpeleka skuli. Mtoto kama huyu bila shaka unapoamua kumpeleka skuli, unapoamua kumpeleka madrasa, unajua wewe wamchagulia sehemu ambayo kwamba ataspend masaa kama si saba kuanzia wakati mtoto akiwa lower primary, wanasema skuli anakaa mpaka lunch time, masaa 6-7 kwa siku anaenda kuspend pale. Kisha kwingine huko ukitoka pale aende madrasa tena masaa mawili matatu. Kwa hivyo lazima uwe makini, umchagulie sehemu ambayo kwamba itampatia maadili mazuri kando na elimu, sababu sisi watu wengi ani fulani mtoto atapasi skuli fulani, mtoto yuapasi madrasa fulani, mtoto yuapasi madrasa fulani. La, angalia na madrasa fulani watoto wana adabu, skuli fulani watoto wana heshima, kwa sababu ukiwa na elimu chungu nzima, tani 10, tani 100, lakini huna adabu hata kilo moja, haikufai ikiwa tutaipetea kwa mizani na kwa hili. Kwa hivyo afadhali uwe na adabu nyingi lakini elimu chache, itakufaa katika maisha yako kuliko kuwa una elimu nyingi na una adabu chache. Baadhi ya ulama wasema wamesoma katika mashekhe zao miaka 20, miaka 18 wamesoma adabu na akhlaq na tabia njema, miaka 2 akasoma elimu. Akasema na nimetamani kwa miaka yote 20 nimefanya kuwa nasoma adabu na tabia njema na mwenendo mwema. Kwa hivyo adabu ni muhimu kando na kuwa kuna elimu wapata. Elimu ni information. Ile information inakuwa guided, inakuwa unaitumia kwa njia nzuri ikiwa una tabia nzuri. Kwa maana wewe mwanadamu ni chombo ambacho kwamba ukiwa una tabia njema, chochote kitakachoingia kitatumika kwa njia nzuri. Ikiwa mtoto wako ana tabia njema, ana discipline, ana adabu nzuri, akipatiwa information, knowledge nyingi, akipatiwa ilmu nyingi, ile ilmu ataitumia kwa njia ambayo kwamba yamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa njia ya kunufaisha wenzake, kwa sababu ana adabu. Lakini kwa mtoto hana adabu, amepawa elimu, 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 aweza kutumia ile elimu kufanya maasi, akatumia ile elimu kudhuru wenzake, kwa sababu amekosa adabu, amekosa tabia njema, amekosa ambazo hizo adabu na tabia njema ndo kama guideline ilikuwa ya kumpatia kitu gani afaa kufanya, elimu gani aitumie vipi, elimu gani aitumie vipi. Lakini chanzo cha kuwa elimu ni kuharibu mtu, kwa sababu ile elimu haikusuhubiana na adabu. Kwa hivyo unapochagua madrasa ama skuli, usiangalie tu sana kule kuna mwalimu best in science, best in chemistry, best in hivi, ama best in fiqh, best in hadith, kwa kuwa ana ile information. Angalia na best in adab ni nani katika walimu. Angalia skuli nzuri katika kupata discipline mtoto wako ni ipi. Afadhali uchague skuli ambayo discipline iko juu, elimu iko chini, kuliko kuchagua skuli elimu iko juu, discipline yake iko chini, kwa sababu discipline ndio mwongozo itakayompatia mwongozo mtoto wako ile elimu atakayoipata. Waweza kumpatia elimu nyingi bila discipline, akaja wa kwanza kumkosa adabu ni wewe babaki ama mamaki au ndugu zake au wakubwa zake. Kwa hivyo unapochagua madrasa, unapochagua skuli, angalia ni skuli gani ambayo kwamba itampa tabia njema mtoto wangu, itakuwa miasa mingi anayospend naye pale ni masaa ambayo kwamba iko katika mikono yenye kuaminika. Jambo lingine, ushaamua kumpeleka mtoto skuli, mtoto madrasa, bado wewe kama mzazi una responsibility nyumbani kwako. Akirudi nyumbani kwako, follow up yako ni vipi? Umesoma nini skuli leo? Umesikia kipi kipi leo skuli? Umesoma nini kipi ya madrasa leo? Umepewa homework gani? Kufuatilia. Yule mtoto akijua mimi nafuatiliwa nyumbani, kule skuli atakuwa serious, kule madrasa atakuwa serious, atajua mimi lazima niandae majibu, babangu ataniuliza. Lazima niandae majibu, mamangu ataniuliza. Lazima niandae majibu, ndugu yangu, kakangu, ama dadangu mkubwa ataniuliza nimesoma nini, nimefanya nini. Lakini ikiwa mtoto ajua mimi siulizwi kitu nyumbani, nikienda nikiwe chakula nilale, hata kwenda skuli kama ana homework, kama atapambana yeye mwenyewe, kama ni punishment, hana hofu nyumbani, haulizwi, hakuna follow up. Na follow up ya nyumbani peke yake haitoshi. Follow up ni muhimu kwa mama na kwa baba. Lazima mzazi atenge wakati wake, tupunguze ma TV, tupunguze simu, uwe na time na mtoto wako, follow up masomo yake ya madrasa, masomo yake ya skuli, ndio yule mtoto atajua mimi nafuatiliwa, atakuwa serious kule skuli kwake au madrasa kwake. Vile vile wewe kama mzazi kufika kule skuli au madrasa, mama mababa kufika aliye karibu. Kwa wingi tunaona ni mama ndio wenye kufika, lakini baba pia ana jukumu, afaa kufika. Meeting zote utaona ni wanawake, ndio wanaume wako busy, watafuta pesa, watafuta kadhaa, lakini isiwe busy wako kuwa wewe wa sacrifice kwa mtoto wako hata hujui yani mwalimu gani amsomesha. Kuna wazazi hawajui hata ni mwalimu gani ndio mudiri mtoto wangu, ni mwalimu gani anayemsomesha mtoto wangu somo la dini.
Waweza kwenda skuli ambapo kwamba pengine somo la dini la Kiislamu anayefundisha ni mwalimu ambaye kwamba si Muislamu, watarajia apate maadili gani? Kwa hiyo ukimwambia kumbe ni hivi, yeye kumbe hajui hata ile skuli system iko vipi, masomo yako vipi, kwa sababu yeye ashalipa fees, ashatoa pesa za chakula, ni kama ATM card itolewe pesa basi. Kazi yake imekuwa ni hivyo, mzazi imekuwa kazi yake yeye ni ATM card, fees ilipwe, chakula kiliwe, kisha alale, ashamaliza kazi yake, aendelee kufanya kazi zake, hajui mtoto wake hajui, pengine kuna wazazi hawajafika madrasa tangu mtoto wake aingie madrasa mpaka amalize. Kuna wengine hawajafika skuli tangu mtoto aingie skuli mpaka amalize, pengine ni mama. Hata wengine wakifukuzwa skuli hawaji na mama wala baba, waje na jirani, watafute rafiki yake amlete. Ikiwa mtoto wako wewe kila wiki mathalan, utaweka mimi kila Ijumaa, ama huwezi kila wiki, kila mwezi mara mbili waenda skuli, wakaa na ule mwalimu wake, watafuta masomo ambayo kwamba iko weak, mwalimu hili somo ni nani, mtoto wangu shida yake iko wapi, kama ni katika tabia, kama ni katika kufahamu, ujue utakoperate naye vipi. Lakini mtoto ukimwacha skuli, hafuatiliwi, haulizwi, la mzazi haji kumuuliza, hata ule mwalimu hatakuwa na pressure. Ule mwalimu akiwa ajua mtoto fulani mamake atakuja baada ya wiki, mtoto fulani babake atakuja baada ya wiki mbili, lazima ataandaa majibu ya kumjibu ule mzazi akija. Hawezi tu kumwambia mtoto wako asome, lazima ata put more effort, kwa sababu ajua huyo mtoto mzazi wake ana follow up, kuliko tofauti ya yule mtoto ambaye kwamba mzazi wake hana follow up. Kwa hivyo wazazi tuwajibike, ukishampeleka mtoto skuli au madrasa, kwanza uwe na follow up nyumbani, umsaidie kufanya kazi zake. Pili, uwe na follow up kufika kule madrasa ama skuli, ujue kuna watu subhanallah, hata ile madrasa yake iko wapi, mtoto wake hajui hata ile madrasa iko upande gani, iko wapi, ama skuli hata iko wapi hajui, hata mwalimu wake anasema hajui ni nani. Kwa hivyo fanya bidii ujue anayemsomesha mtoto wako ni nani, ujue skuli iliyompeleka ni wapi, uwe na follow up. Kama ni diary yake yoletewa nyumbani, ujue ameandikiwa nini na wewe uandike. Usiwe wewe umelipa fees, umetoa chakula, umelipa pesa za bus ama umelipa pesa za matatu za school bus, ushamaliza wewe, hiyo itakuwa hujafanya kazi yako, umefanya kazi ya ATM card peke yake. Kuna ile physical parenting, yani kwa wewe watoa wa provide ile mwili wake waulisha, na kuna kulea akili, kulea roho ya yule mtoto, kumfundisha tabia njema. Hii ndio muhimu zaidi. Yani mzazi wa kihakika ni mzazi ambaye kwamba atamwangalia mtoto wake kula kwake, mwili wake, na amwangalie chakula cha roho, amfundishe adabu, amfundishe tabia, awe afanye hata kama yeye hana zile tabia nzuri, hana ile elimu, a make effort ya kuangalia mtoto wangu atajifunza vipi hii elimu ambayo kwamba nataka ajifunze. Kwa hivyo yani communication between wewe na walimu wa watoto wako, between wewe na zile institute ambazo kwamba zamsomesha mtoto wako maskuli madrasa ni muhimu sana. Kwanza yule mtoto atachukua masomo serious, atajua babangu aweza kutokea anytime, sitafanya makosa, nitashtakiwa. Na mwalimu pia atakuwa serious kujua mtoto huu mzazi wake atakuja, nitamjibu nini, lazima nifanye bidii, extra effort. Kwa hivyo na uwe na ushirikiano mzuri wewe kama mzazi, umheshimu ule mwalimu, usimpatie mtoto yani right mahali na makosa mbele ya mwalimu wake, hatomheshimu ule mwalimu. Akiwa mtoto amekosea, umwambie amekosea, ajue namna ya kumheshimu mzazi wake, amtake radhi mzazi mwalimu wake, amfundishe namna ya kufanya mema, amfundishe kuwa mwalimu wafaa umpatie heshima hali ya juu sana. Kwa hivyo stage hii ni muhimu sana, ambapo kwamba wampeleka mtoto madrasa, wajua ni masomo gani, na hasa unapopeleka mtoto madrasa sana zinakuja hasa conflict between mtoto na mzazi kwa sababu ya masomo, kwa sababu hasa wengine anampeleka mtoto wake tahfidh madrasa, mtoto anakuwa stressed, huku na skuli, huku na tahfidh, anakuwa mtoto sasa amekuwa stressed up, hayuko tayari kubeba, hawezi kubeba yote. Wewe kama mzazi, ikifika stage mtoto hawezi yote, how do you compromise? Unafanya compromise vipi? Unafanya compromise vipi? Yapi unayatanguliza, yapi unayaacha? Usio wewe kama mzazi ukishasema ni hivi ni hivi, lazima tuwe na fikra ya namna gani we learn to compromise kwa watoto wetu. Ilikuwa nataka target yangu ni kadhaa, lakini naona mtoto wangu hawezi kupata A, hawezi kupata mfano 400 marks kama ni primary, basi mtoto wangu weka target, nakuwekea target hii, mwekee target ambayo kwamba ni reasonable, aweze kufika. Usimwekee mtoto target ambayo kwamba wewe mwenyewe wajua bidii yake haiwezi kumfikisha, wajua akili ubongo lake haliwezi. Usimwekee target ambayo kwamba ni unachievable, ata give up mtoto mara moja. Ah, babangu ataka nipate A, ataka nipate 450, mimi mwenyewe bala.
Mwekee target kidogo kidogo ambapo kwamba kwanza ataweza kuachieve, kama ni 250, 300, uupgrade taratibu taratibu, lakini usimwekee target kubwa katika marks zake, katika masomo yake, akaenda pale pale asha give up, mimi siwezi tena, hayo marks aliyosema mimi kwangu mimi ni ngumu, kwa hivyo asha give up. La. Kwa hivyo learn to compromise. Mtoto wako ataka baadhi ya life example, kuna mzazi aliambia mtoto wangu nampeleka tahfidh, nimemhifadhisha, amefika juzu 15, sasa hataki kuendelea tena, hataki kufanya muraja. Kamuuliza mtoto wako ana miaka mingapi hivi sasa? Akaniambia mtoto wangu ana miaka 14. Mtoto ana miaka 14 ashahifadhi juzu 15. Kamuuliza umempeleka madrasa kusoma yale essential mafunzo ya msingi ya dini yake, swala yake, kuswali, tahara na masala ya somo na masala ya ibada za faradhi? Akasema bado. Skuli yuko yukaribia kumaliza primary. Sasa mtoto akienda kumaliza primary, masomo ni mingi, time ya skuli ni nyingi. Mtoto akifika miaka yale karibia kubalegha, atakana na mambo ya dini ya faradhi awe yajua. Amehifadhi juzu 15. Nikamwambia kwa nini usitosheke? Wewe kwa ndio alipokuwa mdogo ulikuwa wataka hifadhi Qur'ani yote. Kwa nini usitosheke useme alhamdulillah juzu 15, nashukuru Mungu. Nitafanya vipi ni maintain hizi 15 asisahau, kisha nishughulike na mengine ambayo kwamba kwa sasa ni muhimu zaidi kuliko kumaliza kuhifadhi Qur'ani. Mtoto hajui kuswali, hajui tahara, kuhifadhi Qur'ani si lazima, ni vizuri, ni jambo zuri, lakini si lazima kuhifadhi Qur'ani. Ikiwa mtoto amekubali amehifadhi 15, wewe compromise, mwambie basi hizi 15 hukuweza kumaliza, hizi 15 zishike sawa sawa, zifanyie muraja, zihifadhi vizuri, zishikamane vizuri. At least yule mtoto pia ata understand, babangu, mamangu yuelewa, na mimi wacha na mimi nifanye effort. Lakini ukimwekea target, lazima umalize. Huku kuswali hajui, huku skuli masomo yaongezeka, huku madrasa masomo yaongezeka. Maana ile Qur'ani kila ukienda kuhifadhi mbele, kila muraja nyingine za sahaulika, zataka mo bidii kufanya muraja. Kwa hivyo tuwe na compromise. Mwingine aliniambia mtoto wangu katika huyo huyo asema mtoto wangu katika muraja hii, namwambia magharibi tukae tusoma hizbu Qur'ani. Tukisoma peji moja moja, yeye wasoma peji yake, wenzake akisoma yashika simu yafanya kitu kingine. Sasa mimi ili kumfanya asishike simu, na mimi nasema yule mzazi asema na mimi namfanyia kusudi asome aya moja moja pekee, tusome aya moja moja badala ya peji moja moja. Ukisoma aya moja moja ina maana kuwa yule mtoto atakuwa pale pale hawezi kushika simu. Aya itazunguka haraka haraka, ile tani itakuwa sako ilizunguka haraka. Yule mtoto akakasirika, akatoka kabisa, akasema sitaki tena kusoma hiyo Qur'ani. Sasa wewe unapom push, ukampush, yani amekubali kitu kadhaa, wewe ukotosheka, wataka kumpush zaidi, asishike simu kabisa, asifanye kabisa, na mtoto anayemwisha ata reject, hataki tena kabisa ile Qur'ani yako, hataki tena dini yako, hataki tena malezi yako. Kwa hivyo usimpush mtoto akafika kwenye tight corner akakukosea heshima, akakukosea adabu. Mtoto kila miaka atakana kuamiliana naye kwa tofauti. Tumeangalia ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia miaka 7 umfundishe, umamrishe, miaka 10 uanze kumchapa. Baada hapo miaka 15 haina maana tena kumchapa. Sisi leo tunaona mzazi yataka kumtreat mtoto wake wa miaka 6 sawa sawa na mtoto wake atakayemtreat miaka 15. Yule mtoto ashabaleghe, bado ataka kumchapa, bado ataka kumtukana mbele za watu, hawezi kuchange, hawezi kukubali. Leo atanyamaza, kesho atanyamaza, siku nyingine mwisho atakujibu. Mwisho sio atakujibu, ukimnyosha mkono mwisho atakuregeshea mkono, wala yadhu billahi min dhalik. Wangapi tumeona wazazi waregesha mkono wazazi wao? Kwa sababu wewe unataka mtoto wa miaka 15, mtoto wa miaka 16 mpaka 20, bado atakumnyosha mkono kumpiga. Haiwezekani. Wacha mzazi, hata ndugu, wewe ni ndugu mkubwa. Una ndugu yako ambaye kama ni mdogo wako. Alikuwa akiwa mdogo ukimchapa, ukimpiga, yuwakuwa itafika wakati wewe naye hata urefu matoshana. Bali itafika wakati aweza kuwa yeye amekuzidi hata kiafya, kinguvu, bado atakumpiga, utapigwa, utakanyagwa wewe mzee. Kwa hivyo uwe na kujua approach. Kwanza tumesema compromise. Usimwekee mtoto targets kubwa kubwa ambazo kwamba hawezi kuachieve. Ucompromise kwa mtoto wako target zako, uangalie targets ambazo ni achievable. Kisha approach ambayo kwamba wamfuatia yule mtoto. Usimpatie approach ambayo kwamba yani hainasibiani na yeye. Mtoto wa miaka 10 approach yake ni tofauti na mtoto wa miaka 7. Mtoto wa miaka 15 approach yake ni tofauti na mtoto wa miaka 10. Huwezi kumtukana mtoto ashabaleghe mbele za watu, mbele ya rafiki zake wamtukana. Ndio mzazi una hasira, ndio mzazi una uchungu, lakini kuwa na mara nyingine zile approach zako ndo zinamfanya mtoto azidi kuwa mkaidi, mtoto ndo azidi kuwa mkali, ndo azidi kuwa hasikii, azidi kuwa mtukutu. Kwa hivyo approach ni kitu muhimu sana katika malezi.
Sio kila mtoto ni wa kupigwa. Kuna mtoto kwa kupigwa ataswilihi. Kuna wengine ni wa kuzungumza nao tu, zungumza naye vizuri tu. Kuna watu wengine wanapenda tu kutoa morali, kumsifu, mashallah, wewe hivi, wewe mkali, wewe actor, wewe kadha. Moja kwa moja atakubali kusoma, atakubali. Kwa hivyo ile approach, yani ile kupiga si faradhi, kupiga si lengo. Kuna watu wapiga mpaka vunja viungo vya watoto, ni haramu. Kupiga ni haramu ikiwa wajua kwanza kule kupiga hakutoleta faida. Kuna mara nyingine ile kupiga kwako ndio ufanya mtoto akawa mtukutu zaidi, kwa sababu ashajua okay, umenipiga, nimefanya, ashakuwa sugu. Kesho atakwenda tena afanye uhuni wake, akirudi utampiga, ni pale pale mpaka zile mbati na kule kupiga kwako hakuna tena natija, haileti tena natija, imekuwa yeye amekuwa kama sugu. Kwa hivyo kupiga si suluhisho. Zungumza na mtoto, zungumza na yeye, hakuelewi, zungumza, tafuta mtu ambaye kidogo ni age mate yake, wataweza kuelewana katika mazungumzo, uzungumze naye vizuri. Usiwe wewe mzazi mkaidi, wewe ni stubborn na mtoto atakuwa stubborn vile vile. Compromise na utumie the right approach. Na right approach kwa mzazi na kwa kule skuli na madrasa pia. Walimu wengine wa skuli na walimu madrasa, mtoto yuko secondary, wataka kumpiga, aweza kutoshana yeye kwa urefu akakupiga yeye mangumi mwalimu. Vile vile madrasa, mtoto wa miaka 15 ataka kumfanya sawa na mtoto wa alif b, umweke sawa sawa, wakae pamoja, kikoto kirusha hapa na kikoto rushe hapa, atakimbia madrasa mtoto, hatokuja, atakuheshimu walimu madrasa, hawezi kupiga, lakini atakimbia, atakuja tena kusoma. Kwa hivyo approach ni kitu muhimu sana. Kama mzazi, tumia the right approach wakati wa malezi, kuzungumza na mtoto, kujaribu kumkanya, kumtisha, kumpatia pia kwa njia ya kumpendekeza, ukifanya kitu fulani nitakupa kitu fulani, na kisha ufanye. Usimwambie ukifanya kitu fulani nitakupa kitu fulani kisha umruke. Ukimwambia, ukimpa promise, umtekelezee. Wacha mambo yako mengine yote. Nitakupeleka swimming, peleke. Nitakupeleka out, mpeleke. Usimzoeshe, afadhali umwambie siwezi. Na ukiwa imekuja udhuru wa kisawasawa, mwambie mtake wewe mtoto wako radhi, nisamehe mtoto wangu, nimekupa ahadi nitakupeleka mahali fulani, leo siwezi kwa udhuru fulani, nielewe. Kuwa wewe tayari, sio wewe mtoto wako akikosea yeye tu ndo aje kuomba msamaha. Wewe kwani hufai kuomba msamaha? Hakuna makosa. Bali wamfundisha mtoto malezi mazuri. Kwa wewe mzazi wamwambia mtoto wangu nisamehe. Na right approach katika kurekebisha. Kisha tukimalizia pia bidii yako yote utakayotumia katika malezi, ya compromise, ya approach, ya system, ya kusoma malezi, ya mengine zaidi ni dua yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala utakaomwombea yule mtoto, kwa sababu mwanadamu yake ni bidii, tawfiki yatoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utumie dua kwa njia sawa. Kwa nini kusema dua? Kwa sababu kuna wazazi ambao kwamba mtoto akishakuwa mkaidi, hasikii, wao badili kumsupport na dua Allah muongoze, wao ndio wa kwanza kumwapiza, wamwapiza, wamlani mtoto, kisha ataka asilihi awe mzuri. Utasilihi vipi? Wewe ndio umwapiza. Wewe ukimwapiza mtoto atazidi kuwa mbaya, ukimlani atazidi kuwa mtukutu. Kwa hivyo unapo deal na mtoto wako, kuwa na subra, jidhibiti, hasira zisikutawale kama mzazi. Muombee mtoto wako katika usiku, inuka ombe Mungu. Swala zako muombee Mungu mtoto wako, mwelekee Mola wako, toa sadaka kwa mtoto wako. Lakini sio wewe mtoto wako akikosea wamlani, wamwapiza, wampatia viapo vote, haizidishi, bali yani haitibu wala haitomtengeza yule mtoto, bali itazidi kumfanya mtoto awe mhuni, awe mbaya. Mtoto amechelewa mathalan, ombe nenda huko ulipotoka na rafiki zako. Huko alipotoka na rafiki zake, kwako amekuja saa 4 nyumbani usiku. Huko rafiki zake atakwenda kulala wapi? Watakwenda kumfanya yapi mengine? Kwa hivyo usichukue decisions na emotions na hasira. Kuwa soba, uangalie. Mara nyingine afadhali kama huwezi kuchukua decision pale pale, funga macho. Amechelewa sio? Funga macho, mwache aingie alale. Chukua makini, ufikirie vizuri ni action gani utachukua. Baadaye uchukue action yako, kuliko kuchukua action wakati wa hasira. Hata katika Uislamu tuambiwa judge, qadhi asitoe ruling wakati ana hasira, kwa sababu wakati wa hasira unaweza kufanya maamuzi ambayo kwamba baadaye ukajutia wewe mwenyewe. Wangapi wazazi, nimemfanya hivi, nimemtukana, nikampiga kofi, sasa najuta. Yeye atamfukuza yeye nyumbani, kisha akutafute wewe kwa simu, atafute polisi, mtoto wangu wewe ndio umemfukuza mwenyewe, wewe ndio umempatia marafiki wabaya kwa kumfukuza nyumbani kwako, watarajia aende. Kwa hivyo dua ni silaha yako kwa kumsuluhisha yule mtoto. Usitumie kwa njia mbaya. Usitumie dua kumwapiza mtoto, usitumie dua kumwangamiza mtoto wako, ikawa sababu ya mtoto wako kuangamia ni wewe mzazi, kwa dua zako ulizomwapiza Kwa laana ulizopatia. Kwa hivyo kuwa dua ya mzazi kwa mtoto ni kabuli. Itumie dua kama hii kwa kumtengeza mtoto kama huu, kumwombea mazuri, kumtakia mazuri. Pili, compromise. Nimesema usitake makubwa ambayo kwamba mtoto waona hawezi kufanya. Compromise, akamkubali alikuwa hataki kusoma kabisa Qur'an, sasa yeye peji moja, shukuru Mungu. Usimfanye akawacha na hiyo peji moja. Shukuru Mungu na umshikilie basi. Sasa hapa kuwa serious, hii hapa hakuna tena kushuka chini hapa. Kidogo kuwa serious na yeye, lakini usiwe wewe wataka makubwa na hawaona hayawezekani kupatikana. Na approach muhimu sana, usifanye mtoto wako akakupiga vita, akakuinulia mkono, akakujibu, sababu ni approach yako wewe. Ndio yeye ana makosa, lakini iliyochangia ni approach yako wewe mzazi. Kwa hivyo stage hii mtoto kufika miaka ya upambanuzi ni stage muhimu, uchange approach yako. Akifika miaka 10, 15, uchange approach tena, usitumie approach ile ile. Ucompromise ikiwa waona malengo hayaendi vile unavyotaka wewe, na uweke priorities. Mtoto wangu katika hii miaka hii, what comes first? Mtoto kwa miaka 8, 9 hajafika kujua elimu ya wajib, hajafika kubaleghe. Hapa mtoto waweza kumwambia hifadhi miaka 2, usisome udhu wala tahara, hifadhi miaka 2, hapa ni sawa. Lakini mtoto miaka 15, 16 waambia hifadhi na hajui kuswali. Kwa hivyo priorities, what comes first? What comes first. Pia mtoto wako akishafika miaka haya, wampeleka masomo gani kwanza? Wamfundisha bismillah kwanza ama wamfundisha masomo ambayo kwamba ni mengine? Ukimfundisha Qur'ani kwanza mtoto wako, itakuwa funguzi katika bongo lake, mengine itakuwa sahali. Kwa hivyo mtoto akifika miaka 5, 6, kwanza mpeleke kusoma Qur'ani, mpeleke kusoma dini yake. Baadaye, na hii imeonekana katika jamii yetu, imejaribiwa. Wangapi ambao kwamba wamehifadhi Qur'ani kwa skuli ndo number 1, ndo wenye kufahamu zaidi, ndo wenye akili nzuri zaidi. Na ambao hawakupita maskuli, wameenda skuli mapema kuanzia nasari, washindwa na watoto ambao kwamba wamejoin skuli late lakini walihifadhi Qur'ani. Kwa hivyo priorities, unapoamua kumlea mtoto wako, angalia ni ashafika miaka yale ya tamyiz ya kupambanuzi, ni masomo gani nitampatia mwanzo? Tanguliza masomo ya dini ya Qur'ani ili iwe ufunguzi kwa masomo yake mengine yote. Si ya nia hiyo. Na msomesha mtoto wangu Qur'ani ili ya mengine pia yawe mepesi kwake yeye. Kisha after hapo yani aende asome ile mengine, na tumesema akifika utumie compromise na approach. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kuwa na malezi mazuri, kuwa na atuwafikie watoto wetu tuweze kuwalea vizuri. Ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuwa sisi kama wazazi kuwa vielezo vyema, role model kwa watoto wetu. Ajalie kuwa ni wenye kuwapatia mafunzo mazuri, yawe hawa watoto ni sababu ya sisi kuingia peponi, isiwe ni sababu siku ya kiyama wao kutushika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa walitufanya hivi, hawa walitufanya hivi. Wawe wao ni sababu sisi kuenda peponi, watuongoze kuenda peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa Ramadan mubarak.